Zote watu hutegemea kwamba Mungu atawabariki, na ndivyo ilivyo kwa sababu ni ahadi yake. Wote walio wategemezi kwa kumtegemea Mungu hawajakosea, kwa sababu wametegemea mahali ambapo ni pa kutegemewa na kumtumainia yule anayestahili kutumainiwa. Ila leo ninataka nikuzungumzia kwamba Mungu hawezi kutumika pamoja na wapumbavu. Mungu hawezi kuwatumikisha wajinga, hapana. Kwa kuwa alijua hivyo, ndiyo maana aliweka katika kila mmoja wetu kipaji na akampa uwezo wa kupata akili. Kwa wote tunayo akili, ila matumizi yake ndiyo yaliyo tofauti. Na wote tuna malengo, ila mbinu za kuyafikia malengo ndizo zilizo tofauti. Wote tuna matarajio ya miaka ijayo, ila tabia zetu ndizo zinazopishana pale tunapotaka kufikia kile tunachokitaka. Ikiwa wewe unataka kuwa mwalimu, wapo wengine ambao wanaotaka kuwa walimu katika maisha yao ya baadaye, na tabia zao zinaonesha vitu tofauti kabisa na vile unavyoishi wewe. Ikiwa wewe unataka kuwa tajiri, matajiri wengine ambao wameshaanza hivyo kwenye akili zao ni wengi, ila tabia zao zinaonekana kuwa tofauti sana kabisa na zile za kwako. Wanavyokula, wanavyokunywa, wanavyosoma, wanavyojifunza. Kwa sababu utaangalia ya kwamba wale ambao wana tabia za kutaka kuwa na pesa nyingi, kuna tabia zao zinazofanana karibuni kwa wote. Sasa Mungu hawezi kutumika na wajinga wala hawezi kutumika na mpumbavu. Nikuulize swali, pesa unazozitaka utafanya nazo nini? Milioni yote ile unayoitamani utafanya nayo nini? Bilioni unazozihitaji kweli, je, unaamini kwamba unavyo vya kuzifanya? Nakumbuka katika miaka ya 2012 nilikuwa na pesa nyingi sana ambazo zilikuwa hazinifalii chochote kwa sababu nilikuwa sina malengo ya muda mrefu. Alafu sasa ninapofika katika miaka ya 2017 ndo nikaanza kumbuka, ningefanya hiki, ningefanya kile, ningefanya na hiki. Ni kweli kwamba kila mtu huwa anapitia kipindi kama na kile, na ni ujinga wa kupitiliza. Kuna watu ambao wanaohitaji pesa ila hawajui watazifanya nini. Nikuulize pale ulipo, Mungu akikupa bilioni 17 za dola za Kimarekani utafanya nazo nini? Mungu akikupa bilioni 12, Mungu akikupa bilioni 1000 utafanya nazo nini? Sasa lazima ufikirie kwamba Mungu hatatumika na ujinga. Hapana. Katika Biblia kwa wanaopenda hekima, kwenye Mithali ya 17 fungu la 16 linasema hivi: nini maana yake mpumbavu kuwa na fedha mkononi mwake ya kununulia hekima, ikiwa hana moyo wa ufahamu? Nini maana yake mpumbavu kuwa na fedha mkononi mwake ya kununulia hekima ikiwa hana moyo wa ufahamu? Unapoliangalia vizuri fungu hili, kwanza ina maana kuwa hatakuwa na fedha ikiwa hana moyo wa ufahamu. Pili, akiwa nazo zitamfalia nini ikiwa hatazinunulia hekima? Pesa ulizo nazo zinaweza zikanunua hekima. Ina maana gani? Kwanza, hekima kama kipaji hutoka kwa Mungu, lakini pia hekima kama uwezo wa kibinadamu inaweza ikashawishika na vitu vinavyotuzunguka, vitabu tunavyovisoma, vitu tunavyoamua kuvisikiliza, walimu tunaowafuata kila mara. Sasa nikwambie kwamba usipokubali kupoteza muda wako kwenye vitu hivi, utakuwa uko nachelewa sana kufikia ndoto zako kuu, kwa kuwa wote waliofanikiwa, nasema wote, waliamua kuchukua tabia fulani ambayo itawakomaza siku zote za ufuatiliaji wa malengo yao. Ninajua kwamba unazihitaji pesa nyingi sana na unahitaji kwamba upate kufanikiwa katika malengo yako makuu ya maisha, ila usipolizingatia hili, kujua fedha zako zinafanya nini. Je, unajijenga mara ngapi kwa siku? Isitoshe, kujijenga mara ngapi kwa siku? Je, unanunua hekima kiwango gani? Kwa maana ya vitabu, semina, kupoteza muda kwa kufuata walimu kwenye mitandao ya kijamii kama hivi namna unavyofanya. Nikushukuru kwanza wewe unayenifuata kwa sababu umefanya kitu ambacho ni cha maana sana, ni cha msingi. Inaonyesha ni mara ngapi wewe uko tayari kufuatilia hekima na kuipata, kwa sababu Mungu hatatumika na upumbavu, Mungu hatatumika na ujinga. Kwa hivyo sasa ni vizuri sasa uwe na nidhamu. Nitarudia kusoma lile fungu kwenye kitabu cha Mithali 17:16 kwa tafsiri nyingine ya Biblia Habari Njema inasema, ya nini mpumbavu kuwa na fedha mkononi kununulia hekima wakati yeye mwenyewe hana akili? Ya nini mpumbavu kuwa na fedha mkononi kununulia hekima wakati yeye mwenyewe hana akili? Najua sijui kama umeshawahi kuona mfano mbwa ukaweka, unachukua mbwa unaweka mfupa hapo, alafu unaweka shilingi 10,000 au pesa yoyote ile, kiasi chochote kile. Mbwa atafikiria kwamba mfupa una thamani kuliko zile noti za benkini, kwa sababu yeye ni mpumbavu tayari. Usichokijua thamani yake huwezi weza kukitunza. Mungu naye atakapoona kwamba hujakuwa tayari kupokea fedha, hawezi kubariki pia kazi zako. Jifunze nidhamu ya fedha, jifunze akili kwa kushiriki masemina, kwa kusoma vitabu, kwa kusikiliza watu wengine, na hivyo ndivyo utakapojengeka. Tafuta akili ili kwamba upate kufanikisha ndoto zako kuu. Akili ya kwanza utaipata kwa Mungu. Pili, vitabu, semina, masomo na elimu tofauti tofauti unazozihitaji kulingana na malengo ulio nayo. Usizani kwamba haiwezekani, inawezekana. Unaweza timiza malengo yako pia. Nitafurahi kusoma kwenye comment. Usisahau kusubscribe, like na kushare ili upate kuwa wa kwanza kupata masomo yetu. See you. Lakini jifunze.